Anasema dhayatum kalam Allahi watamassaktum bikalami Fudail wa ibn Uyayna. Anaombea wanafunzi wake, mmepoteza maneno ya Mwenyezi Mungu na daima nakusikieni mdomoni mnazungumza qala Fudail ibn al-Ayyad, qala ibn Uyayna, qala ash-Shafi'i, qala al-Albani, qala fulan, qala fulan, qala Allah. Mbona sikusikieni? Allahu akbar. Ya ayyuha alladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi, enyi mlioamini msitangulize chochote mbele ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Ndugu Waislamu, Qur'ani ni silaha, silaha ambayo tusibu bihi man aradta, unamchampa nayo yoyote unayomtaka kupitia katika Qur'ani tukufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Qaf anamwambia Mtume, wadhakkir bilqur'ani man yakhafu wa'id, kumbusha kupitia katika Qur'ani ewe Muhammad, yoyote atakayeogopa ahadi ya akhira atakuwa mwenye kufata. Ndugu Waislamu, lazima tufahamu ya kwamba ipo siku tutasimamishwa, mimi, wewe na yule na mwingine na wote waliotangulia mbele ya haki kuulizwa juu ya Qur'an. Si maneno yangu haya. Kaangalia katika suratu Az-Zukhruf, Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, anamwamrisha amri ashikamane na Qur'ani. Fastamsik billadhi uhiya ilaik, shikamana na wahyi ulioteremshiwa Qur'ani. Innaka ala siratin mustaqim, hakika yako upo ndani ya njia iliyonyoka. Haya, wallahi nakuomba aya hizi ziandike katika kifua chako, ukitoka hapa ukaifanyie kazi. Aya zinazostahiki kuandikwa kwa wino wa nuru, wallahi alazim, tungezisoma vizuri tusingeihama Qur'ani. Wa innahu ladhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tusalun. Wa innahu ladhikrun laka, na hakika hii Qur'ani ewe Muhammad ni ukumbusho kwako, waliqaumika, na kwa ajili ya watu wako. Nani watu wa Muhammad? Waisraeli. Nani ndugu Waislamu watu wa Muhammad? Sio sisi. Qur'ani ni ukumbusho kwako na watu wako. Hakuishia hapo, wasaufa tusalun, ay tusaluna anil Qur'an, na siku hiyo mtaulizwa juu ya Qur'an. Andaye majibu ya kumwambia Mwenyezi Mungu, wewe Muislam, hasa wale walioihama Qur'an. Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah alikuwa anafafanua hajrul Qur'ani ni ipi, kuihama Qur'ani, kuhama kwa namna gani? Anasema adamu samaihi wa adamu tilawatihi. Ukisikia huyu kauhama, kaihama Qur'an, manake hasikilizaji, manake hasomi Qur'an. La ya'malu bihi, haifanyi kazi Qur'an, inaposomwa haizingatii Qur'an. Katika sura An-Nisa anasema afala yatadabbaruna al-Qur'an, wana nini hawa Waislam hawaizingatii Qur'ani? Walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Lau Qur'ani ingetoka kwa Mungu asiyekuwa Mungu wetu wa haki, basi ndani ya Qur'ani wengekuta ikhtilafu nyingi kabisa. Na jinsi maadui wa Uislamu wanavyoufatafata Uislamu, wallahi mngesikia muda mrefu kwamba Qur'ani inagongana katika magazeti yao au katika taarifa zao za habari. Kimya, wamekaa wamefungwa mdomo wote. Njoo sasa katika suratu Muhammad, afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha. Wana nini Waislamu hawazingatii Qur'ani inaposomwa, hawaifanyii kazi Qur'ani. Wana nini Waislamu wa zama hizi? Au vifua vyao vimepigwa vifuli? Sisi Waislamu na Mtume Muhammad nani bora? Sijasikia sisi ni bora kuliko Muhammad. Nani bora sisi na Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Tunafahamu hadithi iliyo sahihi. Ibn Mas'ud amesogezwa na Mtume, iqra alayya, soma nikusikie. Alaika aqra wa alaika unzil. Maajabu haya, wewe ndio bingwa wa Qur'an, wewe ndio mtaalamu wa Qur'an, hakuna anayekufikia wewe Muhammad. Nikusomea wakati wewe ndio umeshushiwa. Uhibbu an asma'ahu min ghairi, napenda kumsikia mwenzangu anaposoma Qur'an. Wako wapi Waislamu wa zama hizi na hii Qur'an? Ibn Mas'ud ameanza kusoma Suratu Nisa, amekuja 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 mpaka alipofika fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wa ji'na bika ala haulai shahida. Khitabun li Muhammadin alayhi salatu wassalam. Anaambiwa itakuwaje siku hiyo kila umma atakuja shahidi wao na wewe Muhammad utakuwa shahidi juu ya umati wako. Mtume akatoa machozi, anamwambia Ibn Mas'ud, hasbuk hasbuk, bas yatosha yatosha. Nilipomtazama anasema machozi yanamtoka mpaka ndevu zake zimeroa. Nani kashawahi kulia kwa sababu ya Qur'an? Nani Waislamu katika sisi ameshawahi kulia kwa sababu ya Qur'an? Wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu. Qur'an itakaposomwa isikilizeni, na si kusikiliza tu, ansitu. Hakusema askutu au uskutu. Al-insatu was-sukut, hakutamka neno la sukut wakati inaweza kufanana. Ansitu, nyamazeni, acheni kila kitu, tegeni masikio kwa Qur'ani, elekeni kwa Qur'ani, la'allakum turhamun, ili mupate kurehemiwa. Qur'ani zama hizi inaweza kusomwa na Waislamu wanapiga story, wananong'ona chini kwa chini. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema almahiru bilqur'ani kasafara alkiram albarara, mjuzi wa Qur'ani aliyojaliwa anaifahamu Qur'ani vizuri kwa hukmu. Wallahi Waislamu wa zama hizi wachache sana wenye kujua hukumu za Qur'an. Vijana wa zama hizi, vijana wa Dar es Salaam, jiji la gharama, haliishi kuhamahama, watu wake hawaishi lawama, huli sharti kwa kulalama, ukishindwa utahama, kama huamini muulize mama. Na dalili zote za Dar es Salaam zote ni dalili za kiyama. Mshairi wa Dar es Salaam anasema hivyo. Sikiliza na kurudia. Vijana wa Dar es Salaam, jiji la gharama, haliishi kuhamahama, watu wake hawaishi lawama, huli sharti kwa kulalama, ukishindwa utahama, kama huamini muulize mama. Na dalili zote za Dar es Salaam ni dalili za kiyama. Vijana wenye kutembea mabega juu, kapata hadithi mbili tatu, basi yeye ndio mfuasi mkubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wenzie wote wamepotea. Ukimleta katika Qur'ani ya sufur na chini ya sufur. Allahu akbar. Ahkamu tajwid watu hawajui, wanasoma Qur'ani wanavunja. Warattilil Qur'ana tartila, zayinu aswatakum bilqur'ani fa inna sawta al-ahsani yuzidu al-Qur'ana husna, man lam yataghanna bilqur'ani falaysa minna. Hadithi zote zinatujulisha tusome Qur'ani kwa hukumu zake na sheria zake. Muulize kijana wa zama hizi, utamkuta kakombatia kitabu kikubwa cha fiqh au ana kitabu kikubwa cha tauhidi. Muulize idgham mutamathilaini ni ipi? Kimya. Idgham mutajanisaini ni ipi? Idgham mutaqaribaini ipi? Idgham bila ghunna ni ipi? Idhhar ziko ngapi? Idhhar halaqi ni ipi?
Idharu haqiqi ni ipi? Iqlab ziko ngapi? Mada gani ndefu sana kuliko mada zote kwa kuvuta? Hajui. Na usomaji wa Qur'ani haukamiliki bila kujua sheria zake na hukumu zake. Na hakuna aliyekuwa anasoma Qur'ani kwa hukumu zake kama Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi sote tunaifahamu, inasema kana yumiddu almadda madda, kana alikuwa anavuta mada ipasavyo. Tamsikia mtu leo atasoma alhaqatu malha, shekhe, alhaqatu, kaangalie watu wa tajwid wanasemaje. Ni mada yenye haraka sita, lazima uende alhaqatu. Wallahi alazim, kuna muislam kwa masikio yangu nimemsikia anasoma suratul Humaza. Nitakusomeni alivyoisoma, kakosea sehemu ya mwisho, wailul likulli humazatin lumaza, na wengine wanasema luma humazatin lumazat, atamka ile te. Alladhi jamaa malan wa addada yahsabu anna malahu akhlada kalla layunbadhanna fil hutama wama adraka mal hutama narullahi almuqada allati tattali'u ala al-af'ida innaha alayhim musada. Waislam, najisikia vibaya kutamka kama alivyotamka, lakini Mwenyezi Mungu anajua nia yangu. Anasema fi amadin mume wa dada. Watu kama hao wapo, Qur'ani hawajui kusoma vizuri. Unamsikia mtu anasoma inna anzalnahu, baada ze anatamka dhal. Kitabu cha Mwenyezi Mungu, dira ya Waislamu, katiba cha Waislamu, kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Allahu akbar! Njoo katika hadithi zilizokuwa sahihi, nenda katika Sahihu al-Bukhari. Masahaba wanasema wale masahaba waliouawa katika vita vya Uhud, Mtume alikuwa anawazika pamoja, tunafahamu hilo. Ndani ya shimo moja anazikwa watu wawili, watatu, wanne. Mtume alikuwa anawauliza masahaba, nani aliyehifadhi juzuu nyingi katika hawa? Akaambiwa huyu ndio kahifadhi juzuu nyingi, anamtanguliza kwanza. Heshima alikuwa anampa. Vijana wenzangu, rudini katika Qur'ani tukufu, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na lazima tufahamu sote tutaulizwa siku ya Kiyama juu ya Qur'an. Katika suratu Fatir, innal ladhina yatluna kitaba Allahi wa aqamu ssalata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya yarjuna tijaratan lan tabur. Hawa ndio wanatarajia biashara isiyokuwa na hasara ndani yake. Nenda tena katika Fatir hiyo hiyo, kawagawanya Waislamu katika sehemu tatu, au waja wake katika sehemu tatu. Thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina, kitabu hichi Qur'ani tumewarithisha wale tuliowachagua katika waja wetu. Faminhum dhalimun linafsihi, miongoni mwao wamedhulumu nafsi zao na kuwa mbali na Qur'an. Wa minhum muqtasid, na miongoni mwao wanaisoma mara hawaisomi, mara wanaifanyia kazi, mara hawaifanyii kazi. Wa minhum sabiqun bil khairati biidhnillah, kundi la mwisho wanatembea katika haki, wanajitahidi kufanya mambo ya kheri mbalimbali kupitia katika Qur'ani hii tukufu. Njoo katika hadithi ya Ibn Mas'ud, hadithi iliyokuwa sahihi, Mtume anasema ya ummu nnasa aqra'uhum likitabillah. Mpaka kiongozi anapotakiwa kuchaguliwa, Mtume alikuwa hamchagui mtu mwenye falsafa nyingi, alikuwa hamchagui mtu mwenye because. Doktor wa hadith Aidh ibn Abdullah al-Qarni, doktor wa hadith, kijana matata katika ulimwengu wa Kiarabu, alikwenda Marekani. Aliporudi alielezea mambo aliyoyakuta. Anasema nilipofika katika airport ya New York, nimemkuta mtu kichwa chake kipo kama kichwa cha jogoo, Kaondoa hizi zote, kapiga kipara, kabakisha kibwenzi tu. Anasema, kaniambia please, nikamwambia iblis fi rasika. Akanambia welcome, nikamwambia wailun lakum. Ndugu Islam, ya ummul qauma aktharuhum likitabillah au ahfadhuhum likitabillah au aqra'uhum likitabillah. Riwaya ziko nyingi. Kiongozi wenu awe yule ambaye anajua Qur'ani zaidi kuliko wenzie, awe imamu wa msikiti, awe kiongozi katika sehemu yoyote. Mtume alikuwa anawachagua kwa mujibu wa Qur'an. Wakifanana katika Qur'ani, anaangalia umri, nani ana umri mkubwa kuliko yeye. Hadithi katika Sahihi Muslim. Ndugu zangu Waislamu, mjuzi wa Qur'ani sasa maa safarati alkirami albarara, sawa sawa na malaika watukufu wale wa daraja ya kwanza. Walladhi yaqra'u alqur'ana wayatata'ta'u fihi wa huwa alayhi shaqqun lahu ajrani, na yule ambaye anasoma Qur'an haifahamu maskini, lakini anasikia uchungu, anataka kujifunza, anafanya bidii, anapovunja vunja analipwa mara mbili thawabu kuliko yule mjuzi zaidi. Hakuna ibada katika Uislamu inayomwingizia mtu thawabu kwa wingi na kwa haraka katika akaunti yake kama usomaji wa Qur'an. Man qaraa harfan min kitabillahi falahu bihi hasana, mwenye kusoma herufi moja katika kitabu cha Mwenyezi Mungu analipwa jema. Walhasanatu bi'ashri amthaliha, na mfano wa jema moja sawa na thawabu 10. La aqulu alif lam mim harfun, sisemi alif lam mim ni herufi moja, lakini alifu ni herufi, lam ni herufi, mim ni herufi. Ukisema alif lam mim thawabu 30. Sio hilo ndugu Muislam, katika ibada zitakazosimama kidete na wewe kukutetea bega kwa bega. Sikiliza hadithi ya Mtume, as-siyamu wal-Qur'anu yushaffi'ani li sahibihima yawma al-qiyamah, funga na Qur'ani vitakuja kuwatetea watu wao siku ya Kiyama. Ndugu zangu Waislamu, muujiza za Qur'ani hazina mwisho wala kikomo, lakini Mtume anataka kutuambia mbora wetu ni yule aliyosoma Qur'an. Hadithi ya Uthman ibn Affan, hadithi inayopatikana katika Sahihu al-Bukhari, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu, mbora wenu ni yule aliyejifunza Qur'ani na akafanyaje? Akaifundisha. Mbora wenu aliyejifunza Qur'ani na akaifundisha. Lakini mwalimu wa Qur'ani hivi sasa hana thamani mbele ya Waislamu wa zama hizi. Mifano mara nyingi napenda kuwatolea Waislamu. Wabilmithali yattadhihu almaqal, kama msemaji alivyosema. Ndugu Waislamu, Waislamu wengi mashaallah hivi sasa tunajitahidi na kuwapeleka watoto katika madrasa mbalimbali, au wengine kuwaletea walimu nyumbani, lakini ukichunguza pengine kuna walimu wawili ndani. Kuna mwalimu wa hisabu labda au wa English, alafu kuna mwalimu wa Qur'ani. Mwalimu wa Qur'ani anaitwa mwalimu au ustadhi, na yule ataitwa teacher, kwa sababu inaonekana kuita kwa Kiingereza kidogo inaweza kawa ina uzito wake hivi. Haya, uulize sasa mwalimu wa Qur'ani anapewa bei gani? 15,000. Yule mwingine uulize anapewa bei gani? 70, 100,000. Waislamu nasema ukweli uongo? Kwa nini unawabagua wakati wote ni wanadamu? Kwa nini basi wakati wote ni wanaume? Limadha? Lianna hadha ma'ahu alquran walquranu la yusawi shay'an amamak. Huyu ana Qur'ani, wewe Qur'ani kwako haina thamani. Wewe unataka mtoto wako akienda Hong Kong anaweza kuelewana na Wachina akuletee container, atakwenda kuongea kwa Qur'ani, haina faida hii. Wacha asome kwanza ajue lugha. Hawezi kushika duka, hawezi kushika ofisi.
Ndio maana mwalimu wa English anathaminiwa zaidi au mwalimu wa masomo yoyote kuliko mwalimu wa Qur'ani. Allahu akbar. Ndugu zangu Waislamu, mmoja katika wasemaji anasema maneno mazito, maneno ambayo wanatakiwa hasa vijana waweke katika vifua vyao. Salu shababa shababa al-asri kam hafidhu min surati al-asri au min surati al-qalami wa kam hadithan li khairi al-khalqi qad fahimu wa huwa al-musaddaq ba'da al-wahyi fi al-kalami والراشدون نسوا أسماءهم وهم كالشمس في القيم أو كالبدر في الظلم لكنهم حفظوا الأفلام ماجنة معنى ولحنا وتمثيلا بلا كئم واشتروا بمال الله أشرطة وصنعوا له صنوف اللحن والنقم وفي المقاهي جموعا لا تصدقها وفي المساجد لا تلقى سوى الهرم وفي الملاهي ودور اللهو مفسدة يسعون لها شوقا كالشوق للحرم. Salu shababa shababa al-asri kam hafidhu, waulizeni vijana wa zama hizi wamehifadhi sura ngapi au juzu ngapi? Kijana mmoja siku moja akanifuata anasema, shekhe, nasikia kwamba somo la tauhidi ni muhimu zaidi na ndio bora kuliko Qur'ani. Hiyo ni kweli? Nikamwambia kabla sija kujibu aliyosema hayo, kamchunguze huyu, hajui Qur'ani kabisa, inawezekana. Kwenda kule shekhe kamkuta hajui Qur'ani, la ya'rifu min alqur'ani illa rasmahu au illa ismahu wala min almushafi illa rasmah, kwamba tauhidi ndio muhimu sana kuliko Qur'ani. Nini tauhid, nini Qur'ani? Vipi unaweza kutofautisha baina ya vitu viwili hivi? Tauhidi gani isiyokuwa na ushahidi wa Qur'ani? Kitabu gani kilichoelezea tauhidi kwa wingi? Kitabu gani kilichokuja kama tauhidi iliyojaa, iliyokataza shirki, iliyokataza? Kitabu gani kama sio Qur'an? Ndugu Waislamu na vijana wenzangu, kama hufahamu Qur'an, anza na Qur'an, soma Qur'an, hifadhi Qur'an. Kama anavyosema Abdullah ibn Umar, sahibu al-Qur'an, amruhu amrun adhim, watu wa Qur'ani wamepewa jambo zito. Tena anasema baina katfaihi an-nubuwa, amezungukwa na unabii, ghaira annahu lam yuha ilaihi, kasoro hakuletewa wahyi tu. Ndugu zangu Waislamu, Allah Allah bil Qur'an. Qur'ani imesahaulika, tushikamane na Qur'an, tuisome sana Qur'an, tuifanyie kazi Qur'an na tuhifadhi Qur'ani kama wenzetu waliotutangulia. Mtume anasema yeyote ambaye hana chochote katika Qur'ani katika kifua chake, kifua chake sawa na jumba bovu. Na wenye majumba wenye vifua vibovu zama hizi wako wengi. Na rudi katika usia wa Ahmad ibn Hanbal, alikuwa hakubali kumsomesha mtu hadith kama imamu wa hadith mpaka kwanza akasome Qur'an. Alikuwa anampa interview katika Qur'an. Al-Imamu An-Nawawi anasema katika majmuu yake mjaladi wa kwanza ukurasa 38, as-salafu salih walikuwa hawakubali kumsomesha mtu chochote kitu mpaka kwanza akahifadhi Qur'an. Qur'ani, ndugu Waislamu, kitabu ambacho kina muujiza ya hali ya juu, kimehifadhiwa katika vifua vya Waislamu. Mwaka 1996 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliniruzuku nikapata rihla katika nchi ya Misri katika mashindano ya kimataifa ya Qur'an, mashindano ya tatu ulimwengu mzima. Nimemkuta mtoto wa Kiislamu wa kike asiyekuwa Mwarabu, hajui kuongea Kiarabu, ana miaka 300, ana miaka tatu na nusu, miaka tatu na nusu umri wake, miaka 4 kasoro nusu, kabebwa na babake mzazi, kaja kushiriki katika mashindano ya Qur'an, kahifadhi Qur'ani nzima kifuani. Anadai pipi, mambo yake ya kitoto, kamsumbua baba, mara kampanda huku, mara anatafutwa katika hall, anatakiwa aje asome, hayupo, kakimbia, yuko kwenye bembea. Lakini ukimtuliza, ukimpa Qur'ani, anatulia, anabadilika, anakuwa mtu mzima na anatema Qur'ani kama cheche za moto.
Moja katika muujiza, kitabu kilichoweza kuhifadhika zama hizi ni Qur'ani tukufu. Hapa Zanzibar tu, moja katika neema ambazo Mwenyezi Mungu ametupa Waislamu wa Tanzania, kuna vijana waliohifadhi Qur'ani na nambari za aya, na nyinyi mashahidi. In dalla ala shay'in inma yadullu ala mu'jizati alquran. Mtoto alikuwa anapewa challenge katika Qur'an, aliulizwa la ilaha illa Allah kwenye Qur'ani imekuja mara ngapi? Waislamu wa zama hizi, hasa vijana wenzangu, alladhina tashayakhu qabla an yushayakhu, waliojifanya kuwa mashekhe kabla ushekhe haujawafikia, waliojipandisha katika daraja ya ilmu kabla ilmu yenyewe haikuwafikia, vijana ambao wallahi alazim ukimsikiliza anasoma Qur'ani utatamani ukimbie. Allahu akbar. Mimi namfahamu mmoja katika vijana wa zama hizi, wallahi alazim ni mzuri, muhadhiri mzuri, ndani ya dakika moja anaweza katoa hadithi za Mtume kama 20 na sanadi yake na kila kitu chake, lakini ukimleta katika Qur'ani, Allahu akbar walillahi alhamd, anavunja Qur'ani tukufu, anatoa ushahidi wa aya unasema Rabbana innana ata'na sadatana wa kibriyauna. Allahu akbar. Shekhe kastuka hapa, shekhe hapa ameinama kabisa, anatingisa kichwa. Huyo ni shekhe na anakubalika, lakini Qur'ani hamna kitu. Allahu akbar. Asiyekuwa na Qur'ani bwana, usimkubali shekhe, mpe mtihani katika Qur'an kama alivyokuwa akifanya Ahmad ibn Hanbal. Ndugu Waislam, mtoto wa kike anasema la ilaha illa Allah kwa lafdhul jalala, imekuja mara mbili tu kwenye Qur'an. Ayuha dai, uko wapi na Qur'an? Wallahi ukiwa na Qur'ani utakuwa dai hasa. Zitakutoka tu, utawapeleka Waislamu na wahamisha mara Isra, mara Shura, mara Shuara, mara Jathia, mara Dukhan, mara Araf. La ilaha illa Allah mara mbili tu kwenye Qur'ani nzima. Haya, bibie binti mdogo kabisa, kuongea vizuri hawezi, anasema la ilaha illa Allah ya kwanza imekuja katika suratu Muhammad, fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika walilmu'minin. La ilaha ya pili, la ilaha illa Allah ya pili iliyokuja ni katika suratu As-Safat, innahum kanu idha qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun. Zingine zote zilizokuja zimekuja kwa dhamiri zingine, la ilaha illa ana, la ilaha illa huwa, la ilaha illa Allah. Lafdhul jalala namna hii mara mbili tu kwenye Qur'an. Rudi sasa kwa mwalimu aliyopewa Qur'ani kuja kuisomesha, ndani ya Qur'ani ikatajwa mara nne kwa jina lake. Allahu akbar. Ya kwanza kabisa katika suratu Muhammad aya ya pili, walladhina amanu bima nuzila ala Muhammadin. Ya pili katika suratul Fath aya ya mwisho, Muhammadun Rasulullah. Ya tatu katika suratul Ahzab, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Na ya nne katika suratu Ali Imran, wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Zote.